John Raphael Bocco, captain ya nahodha wa Simba, yamesema kuwa wana kazi kubwa sana ya kupambana kwenye mechi 10 kutokana na wapinzani wao kujipanga kupata matokeo. Ikumbukwe ratiba ya Ligi Kuu Tanzania Bara katika mwendelezo wa mechi 10 ama 9 ama 11 kwa zile ambazo zimesalia na michezo hiyo inatoka rasmi hii leo, na sote tunasubiri kwa hamu kuweza kuona nani anacheza na nani lini na kwa nini pia mambo yamepangwa hivyo. Yote yatawekwa hadharani hapa, nami nitakuja nayo moja kwa moja. John Raphael Bocco, wasiwasi wake ni upi? Karibu popote pale ulipoungana nami moja kwa moja, kisha kwamba umesubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, basi hakikisha unafanya hivyo ili kuwa sehemu ya familia kubwa inayopata na kupokea taarifa hizi mbalimbali za kimichezo kutoka Tanzania na nje ya Tanzania kupitia hapa Dream Online TV. Simba imecheza mechi 28 za Ligi Kuu Tanzania Bara. Kibindoni imejikusanyia alama 71, imefunga mabao 63 na imefungwa jumla ya mabao 15. Ligi Kuu inatarajiwa kuanza kutimua vumbi Juni 13 mara baada ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuruhusu masuala ya michezo ambayo ilisimamishwa Machi 17 kutokana na janga la virusi vya corona. Bocco namnukuu hapa, tuna kazi ngumu na kubwa kupambana kutafuta matokeo, kwani mechi zetu nyingi zina ushindani mkubwa, ukizingatia kwamba kila mtu ama kila timu inajua inahitaji nini. Timu ambazo zinashuka ni nyingi, nasi tunatakiwa kupambana ili kushinda katika michezo mbalimbali. Haitakuwa kazi rahisi, lakini tunaamini kwamba kwa kuwa tumeanza mazoezi basi tutafanya kazi. Hayo ameyasema Bocco Raphael John, ambako pia Simba ilianza mazoezi Mei 27 mara baada ya wachezaji kuripoti kambini rasmi, ikiwa ni agizo la serikali na maelekezo kwamba timu zianze sasa kujiandaa, kwani kindumbwendumbwe kivumbi kinarejea. Na maelekezo mengine ya serikali ni kwamba ligi itachezwa kwa kuzingatia pia ile home and away, na mara baada ya hapo kwamba kila timu itacheza kama kuna mchezo ulikuwa nao nyumbani. Kwa Simba atasafiri kuelekea Tanga kumfuata Coastal Union, lakini pia atarudi Kilimanjaro na ndo atakapomalizia ligi. Mchezo wake wa mwisho atacheza dhidi ya Polisi Tanzania katika uwanja wa Ushirika mkoani Kilimanjaro pale Moshi. Baada ya hapo ataenda pia Mbeya nadhani. Kabla ya hapo ataenda Mbeya kukipiga dhidi ya Mbeya City, lakini pia dhidi ya Tanzania Prison. Nazungumzia wajela jela. Msikilize hapa John Raphael Bocco.
Maandalizi mazuri, tumeanza maandalizi mazuri kupitia walimu wetu. Kwa hiyo hicho cha kwanza tunamshukuru Mungu, cha pili kuelekea ligi. Nahisi tunahitaji kuwa na maandalizi mazuri zaidi kwa sababu ukiangalia tumekaa muda mrefu, miezi miwili bila kufanya hii kazi yetu tulizoea kwa muda mrefu. Kwa hiyo kwa kiasi fulani itakuwa kidogo fitness yetu kama timu kwa ujumla, somo moja moja itakuwa kidogo nahisi imeshuka. Kwa hiyo tunahitaji kufanya kazi kubwa ili tuweze kufanya vizuri kuweza kumalizia ligi yetu.
Morali ya wachezaji ipo vipi katika siku ya kwanza ya mazoezi?
Nimshukuru Mungu kwa hilo kwa sababu ukituangalia hata mazoezini leo tulivyoanza watu wako kwenye morali nzuri, watu wanafuata maelekezo ya kocha, watu wanajituma ili waweze kupata kile ambacho mwalimu anatupa ili tuweze kupata maandalizi mazuri. Kwa hiyo upande wa morali naamini utakuwa mzuri kama tukiendelea hivi na tukimsikiliza mwalimu wetu tutajiandaa vizuri na tutafanya vizuri.
Una maoni gani kuhusu ligi kucheza katika kituo kimoja?
Mimi siwezi kuingia sana lakini nahisi wahusika wataangalia athari na wataangalia faida. Kwa hiyo kwa mimi nahisi sana sana zitawaathiri zile timu ambazo zitalazimishwa kuja kwenye kituo, yani kutakosekana mechi za nyumbani na ugenini. Kwa hiyo wale kama kwa sisi tunacheza da, kwa sisi itakupa advantage kwa sababu tuko nyumbani. Lakini kwa timu zile kama zilizokuwa mikoani kidogo kutakuwa kuna tofauti kwa sababu kuna kucheza nyumbani nyumbani, unajua haijalishi hiyo timu ndogo hiyo timu kubwa, lakini ukiwa unacheza nyumbani kwako kuwe na mashabiki kusiwe na mashabiki pia ni nyumbani. Kwa hiyo nahisi athari kubwa itakuta sana wale ambao kama nimesikia kitu kitakuwa Dar au waliokuwa nje ya Dar ndio watapata.
Mechi ya mwisho Simba ilisimama kwa kasi kubwa sana kwa kuifunga Singida. Tutegemee kasi ile ile wakati ligi itakapoanza?
Mimi nahisi maandalizi tu, sio wachezaji, Tutapojiweka tayari, tutapomsikiza mwalimu wetu, tukiongeza spirit yetu zaidi kwa ile tulioishia, na Mungu atatusaidia, tutaweza kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo kikubwa tunajiandaa kwa kuweza kumalizia mechi zetu zilizobaki za ligi. Pia tunakumbuka kuwa tuna FA, pia tunatakiwa tucheze na Mungu atusaidie tuweze kuchukua pia.
Kucheza bila mashabiki kutakuwa kuna athari gani kwenu?
Kwa sisi kwanza tushazoea kama wachezaji kucheza na mashabiki. Mashabiki wanatupa support kubwa sana. Ukiangalia kuanzia sio mechi za kimataifa tu, kuanzia mechi zetu za hapa nyumbani tukicheza da hata mikoani wanajitokeza kwa wingi. Kwa hiyo itatuathiri kwa kiasi kikubwa, kwa sababu kuna kitu kitapungua kutoka kwao. Kwa hiyo lakini naamini ndio ishatokea kuwa tunatakiwa tujiandae kisaikolojia na tujiweke tayari kupokea hiyo hali, na sina shaka kwa wachezaji tuliokuwepo kuwa wengi ni wachezaji experience, tutaweza kuihandle hii hali na tutaweza kufanya vizuri.
Simba imebakisha mechi 10 tu kumaliza ligi, mechi 4 kuwa mabingwa. Unazitazamaje mechi hizi?
Kwanza michezo itakuwa migumu sana. Kuna timu zinataka kushuka, kuna timu zinataka kusogea juu. Kwa hiyo mechi zitakuwa ngumu, lakini ninachoamini, mimi naamini kwenye maandalizi. Naamini tuna walimu wazuri, watatuandaa vizuri ki fitness na kiakili pia. Na sisi wenyewe wachezaji tukikaa, tukiweka umakini wetu, umoja wetu wa siku zote tunaokuwa nao, naamini tutafanya vizuri, sina shaka.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba, maana wamewamisi sana.
Kwanza nashukuru sana kwa ngweo iliyoisha kabla ligi kumalizika, kabla ligi kusimama, wametupa support kubwa sana, tunashukuru sana kwa hilo. Pia tunaomba wasio wanyonge kuwa wao wamekosa kuja uwanjani, tunajua watatamani kuwa na sisi kuweza kutupa support. Kwa hiyo wajisikie tu kama kwa uwanjani, wakae katika television zao, wafuate maelekezo watopewa na waamini kuwa sisi tunaenda kupambana kwa ajili ya klabu yetu, pia kwa ajili ya wao kwa kuweza kukosa kufika uwanjani. Kwa hiyo kikubwa sisi tutapambana kwa ajili ya timu, na wasijisikie wanyonge, waamini sisi pia tuko pamoja na wao.
Asante sana captain. Manager, karibu sana. Manager, utaratibu wa kambi ukoje? Maandalizi yameyakoje ya kambi na nini kinaendelea baada ya leo?
Ni kweli leo tumeweza kuanza kambi baada ya takriban wiki 6 ambazo tulikuwa katika mapumziko kulingana na changamoto tuliyopata kwenye hili swala la corona. Kwa hiyo leo tumeanza kambi rasmi wakati tukisubiria issue ya TFF katika upangaji wa ligi ili tuweze kujua kambi yetu itachukua muda gani na ligi yetu itachukua muda gani.
Huyo ni John Raphael Bocco akizungumza kuhusiana na ugumu wa ratiba zitakavyokuwepo, lakini pia mchakato, namna walivyojipanga, timu ikoje, morale ya wachezaji wenzake, hali halisi ya kikosi ikoje na mengine mbalimbali. Lakini kubwa zaidi, nadhani unaendelea kupata picha kadiri ambavyo baadhi ya wachezaji wanaendelea kupambana. Umeona mazoezi ya Simba wakiyafanya katika maeneo mbalimbali, wakiwa gym, wakiwa uwanjani. Yote hayo ni katika hali ya kuweza kurejesha miili sawa kutokana na kwamba wamekaa muda mrefu tangu Machi 17 mpaka sasa waliporejea, ambako walirejea viwanjani katika mazoezi Mei 27, hali ambayo bado itaendelea kuwafanya vizuri. Endapo ikitimia Juni 13, ratiba itakuwa sawia na mambo yatakuwa yanaendelea kama kawaida. Tutakuwa tunashuhudia sasa kidumbwedumbwe na matangazo ya moja kwa moja tutakuwa tunayapata hapa katika kuhakikisha kwamba unaendelea kuipata ile ladha ya soka kwa kiwango ambacho unastahili, lakini pia kwa kile ambacho utakuwa unakiendelea kukipata. Ratiba ikitoka tutakujuza pia moja kwa moja. Una nafasi pia kuweza kuiacha maoni yako hapa, kutuandikia komenti yako. Baada ya hapo mimi nitayasoma maoni yako kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuandika, kama ambavyo nimekuwa nikifanya kwa wengine kibao ambao wamekuwa wakiungana nasi moja kwa moja. Nitambue uwepo wa Abdul Ibrahim, anasema jembe la kazi hilo bado chama, sasa njooni tuchukue makombe yetu yote mawili, hao kanda mbili aka Vyura aka Gongowazi wabaki na maneno yao. Anaitwa Abdul Ibrahim, ni miongoni mwa wanafamilia wanaotufuatilia. Lakini Simeon Mazigo Junior anasema sio 10 bora tu, hata ndani ya miaka mitatu inatakiwa kuwa kwenye tatu bora. Ni taarifa ambayo Simba imetajwa kuwa kwenye 20 bora barani Afrika. Kama umeisikia hiyo, timu bora Afrika 20 imekuwa kwenye ile 20 top 20, na akazungumza Mohamed Dewji kwamba malengo yao ni kwamba kwenye miaka mitatu ijao wawe kwenye ile top 10, kitu ambacho pia baadhi ya mashabiki wanadai, wanaomba iwe hata kwenye top 5. Lakini huyu mwingine anaitwa Mambo Eliazer anasema unaweza ukawa bora ndani ya jinga, hakuna anayejua jinsi Simba hali ilivyo na mambo yanavyokwenda bana we. Huyu mwingine anaitwa John John anasema poa sana, tunaendelea kufurahia uwepo wa klabu yetu. Huyu mwingine anaitwa Freddy Sanga anasema tuko pamoja. Eliasi Nyondo anasema mbona usajili tunasubiri tarehe 13 Juni 2020 ligi ianze. Bana, huyu anaitwa Salim Hadiko anasema tupo tutaona unayoongea yatimie isiwe maneno. Anazungumza kuhusiana na Anton Ugas wakati nilipokuletea taarifa hapa ya mabadiliko ambayo Young Africans wameingia makubaliano dhidi yao na La Liga, ikiwa ni mwendelezo pia wa mabadiliko. Lakini huyu mwingine anaitwa Doto Patel, natambua uwepo wako. Joseph Ninde anasema safi sana Simba, huyu ni miongoni mwa wadau wetu wa karibu. Lakini Octavian France anasema Dream Online TV na wakubali sana Simba Sports Club, nguvu moja. Asante sana Octavian Francis, endelea kutufuatilia moja kwa moja, umeendelea kuwa sehemu ya familia kubwa ya Dream Online TV. Lakini anaitwa Agustino Mwamasinga, miongoni mwa wadau wetu wa karibu. Lakini Folonatus Zongo miongoni mwa wadau wetu wanaotufuatilia anasema daima mbele nyuma mwiko, twende zetu kwenye mabadiliko. Huyu mwingine anaitwa Esther Mayaya anasema Okwi arudi Simba. Huyu mwingine anaitwa Zaidu Nchimbi. Hao ni wachache kati ya wengi ambao wameweza kutiririsha maoni yao. Una nafasi kubwa nayo kuungana nao katika dawati hili la Dream Online TV kupitia uwanja wa comment. Unaweza ukaandika hapo chochote, lakini isiwe matusi, ukaeleza mambo ya msingi kuhusiana na mustakabali wa soka letu. Mara baada hapo nikatambua kama alivyotambua baadhi ya wadau wetu akina Elias Sinyondo, kina Octavian France, lakini pia wadau wengine mbalimbali ambao wanaendelea kupata taarifa mbalimbali. Anaitwa Juma Bakar, mimi naitwa Kevin Novati. Hii ni Dream Online TV.